And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Nina haraka kidogo na mimi nakujaga na haka kakaratasi. Na watu wanajiulizaga kwa nini huyu mbaba anakujaga na haka karatasi? Samahani sana, usiniite mbaba. Mimi ni baby wa mtu fulani mahali. So, ladies call me Madevu baby. Oh yeah. 7 jumlisha 6 jumlisha 3 jumlisha ni miaka 31 mimi niko shule. Miaka 31 niko shule kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni mwalimu. Yaani nimesoma niko shule mpaka chuo ni shule, na baada ya hapo nikarudi tena shule kufundisha. Lakini wakati niko mwalimu, niko mwanafunzi nilikutana na walimu, na wakati niko mwalimu nimekutana na walimu. Ndugu yangu, kuna walimu wacha kabisa. Lakini mwalimu wa kwanza ambaye siwezi kumsahau na ambaye elimu yake nayo mpaka leo ni mama yangu. Mama yangu alikuwa na aina fulani hivi. Makofi kwa mama wote. Mama yangu, Mama Eliza, ni noma. Alikuwa na kajicho fulani hivi anakuangalia wakati unaleta shobo. Hako kajicho kanamaanisha nyamaza, nitakupiga makofi we boya wewe. Ukijidai hukaone hako kajicho, anatabasamu. Mesha mwanangu. Alafu akwambie kitu ili umuangalie. Ukimwangalia unakutana na lile jicho nakwambia endelea na kiherehere. Bwana atakutwaa leo wewe. Mimi nimekuwa muongeaji tangu niko mdogo, nachonga sana, nachonga. Naongea mtoto wa nyamazi. Sasa mama ili kuninyamazisha utasikia Mesha, meza mate mwanangu. Na meza mate. Alafu ndo mjomba alivyoondoka. Mesha, nimekwambia meza mate. Na kazana. Mjomba alivyoondoka mwenyewe. Akaona huyo elewi, akaniita tena Mesha, alafu akanichapa lile jicho. Moyoni nikasema baba, roho yangu mikononi mwako naiweka. Lakini kuna wale walimu walikuwa ukifikishwa ofisini umekuja kwa kosa lingine, anaanza ehe, na nilimkuta mjini huyu. Mweke mbili. Kuna wale wengine nilisoma na kakake. Kama mlisoma na kaka yangu mkapigana huko, inahusiana vipi mimi niongezwe mbili? Eti muongeze mbili, muongeze mbili. Alafu utasikia ehe, somo langu ulikuwa na ngapi? Nilikuwa na 80. Unadhani kusema kwamba una yeye ndio utakuwa umeokoka? Kumbe lina akili afu linaleta upumbavu, mpe tatu. Unaona? Hivi ni mambo ya kuambiana. Alafu ogopa. Kuna walimu walikuwa wanatakiwa wawe wachungaji afu wakawa walimu. Walikuwa wananizingua. Una mtoto mkali ushamchapa sound ameshaelewa. Alafu mwalimu anakuja. Kuna watu hamjui kilichowaleta hapa. Mnaendekeza mapenzi. Huyu mzee vipi? Atazungumzia mapenzi dakika 35. Ile tano ya mwisho ndio utasikia sasa ningeanza topic lakini muda umeisha. Kwa hiyo naomba nitoe swali, tutagawanyika kwenye watatu watatu, naomba hiyo kazi ifanyike. Hey, jamani, hivi kweli wewe mzee? Muda wote umenifutia ubao, mimi nitongoza prep nzima. Wewe unakuja unafuta ubao alafu unakuja tena unaacha na nini na maswali. Umerogwa. Samani, hii ni lesson plan. Hakuna kitu kilikuwa kinanifurahisha kama vile tunavyowaamini walimu. Babako ni profesa. Huwezi amini babako ni profesa, lakini kila kitu unabishana naye kwamba yeye hajui. Boo for book. No, we junior sio boo, ni B. We hujui mwalimu kasema boo ni boo. Lakini nashangaa hivi kweli kama kuna mwalimu hapa chekechea anifundishe hivi kweli si tangu lini kaeti ku for cat. Ha. Ku for cat. Lakini tuachane na hayo mambo. Ila katika vitu vinavyonifurahisha nakutanaga na wanafunzi wangu, hata humu kuna wanafunzi wangu kibao. Kama kuna wanafunzi wangu piga kelele. Upige kelele nikuite hapa nikulaze stiki. Ni ile hali watu, kwa sababu sura yangu haifanani kuwa mwalimu, inafania kuwa mlinzi, bouncer au mganga. Kwa hiyo kuna ile unaingia class, lakini sasa mimi napenda hip hop tangu zamani, si unajua? Kwa hiyo nimeingia class, badala ya good morning class, oi. Kama kuna wageni sikia, mwanangu mwalimu. Na hapo niko darasa la nne, hapo nafundisha la nne, karudi baba mmoja toka safari ya mbali. Kwa hiyo ni karudi baba mmoja toka safari. Majidai wote mmesoma international, imba huko. Avimba yote mapaja Na kutetemeka mwili. Lakini kwa sababu napenda hip hop mimi sikuingia na hizo, mimi niingia karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja ili kumtaka hali ikawa ni hatari. Wapi makofi yangu? Acheni kuniletea hizo. Basi inatosha, shika. Lakini watu hapa nasikia, lakini huyu jamani ni muongo. Mimi ni muongo kweli. Stori za uongo zinasaidia kwa sababu watu wanakuwa hawajui maisha yako. Watu wanaanza unapiga stori za uongo, mwanangu una watoto 12. Baba una watoto 12. Kwa hiyo hawajui stori za ukweli ni hivi, unakuwa unawachanganya maadui. Au wanawadisia hichi au wanawadisia hichi. Hawajui mambo yako ya ukweli. Na hiyo baba yangu ndio ananiambia kwa sababu unaongea sana, danganya. Nimewahi kupiga stori ya kuwinda ndugu yangu. Nilipiga story ya kwenda kuwinda, nikawalisia shikiti mwanangu, tulikuwa tunaenda kuwinda na mzee wangu, mwanangu tumepiga tembo. Siku tumepiga tembo mwanangu. Lakini mimi baadaye nimekuja ku advance sana kwenye mambo ya hunting, umeona eh? Kwa hiyo nimekuja ku hunt. Siku moja mwanangu nimemkimbiza swala, tuko na dogi. Kimbiza swala, tumemkimbiza swala mwanangu. Si nikamkamata mwanangu, nikamweka chini. Nilivyomweka chini, nimefika hapa kwenye kumweka chini, simu ikaita. Nikatoa simu, krrr, nikaongea na simu, nikaongea na simu, nikaongea na simu. Nilivyomaliza kuongea na simu, washikaji wakaniuliza mwanangu, tulishi, nikauliza tulishie wapi? Wakaniambia ukamweka chini. Nikamwambia basi mwanangu ulivyomweka chini mwanangu, nikatoa mpira. Nikampa watu, jamani silikuwa ni swala. Yani nikamfunga na mpira, nikamchinja. One love, see you next year.
Cheka tu, cheka tu.